Ni aje mtazamaji wa Big Talent TZ, bwana, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, website, applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Kwa siku ya leo mtazamaji, katika masuala ya applications, hii ni new application nataka nikuelekeze kwa siku ya leo mtazamaji. Kama ulishawahi kuzoea zile hiding media zile za zamani ambazo ulikuwa unatumia zile application za calculator, sasa kwa siku ya leo nataka nikuelekeze application mpya ya kuhide photo, videos pamoja na documents na musics kwa kutumia application hii ambayo nitakuelekeza kwa siku ya leo. Ukiwa katika sehemu yako ya menu, tafuta faili la Play Store kwa sababu hii application inapatikana Play Store. Unaweza ukaipata pia katika App Store kama unatumia simu za iOS, lakini kwa siku ya leo nataka nikuelekeze kupitia njia ya Play Store kama unatumia simu za Android. Bonyeza application ya Play Store. Baada ya kuingia, nenda sehemu ya search, kisha andika Clock Vault Hide. Yes, Clock Vault Hide. Kama unaweza kuona ilishatokea hapa. Naweza nikabonyeza kwa Vault Hide photo na video, bonyeza hapo. Kisha utaona imekuja imetokea kwa hapa chini hapa Clock Vault Hide photo and video. Ibonyeze hiyo. Na utaweza kuiona kwa uhalisia sehemu hapo ambapo ime display picha zake jinsi gani inaweza ikaonekana baada ya kuidownload. Nenda sehemu ya install kisha install. Baada ya kuwa tayari imeingia, unaweza ukaitafuta katika faili zako za simu. Kama unaweza kuiona ni hii hapa ambayo imetokea, ina saa hapa, utaibonyeza. Ili kuseti password yako katika hii application unatakiwa utembeze hiki kimshale, chagua namba ambayo utaiweka ili iwe kama password ambazo utakuwa unazitumia endapo utataka kufungua hii application yako. Kwa hiyo utatembeza kwa mshale wa saa ili uweke hiyo password. Kwa unaweza kuweka hapa 10 10 10 kama hivyo. Kisha unabonyeza center, unarudia tena. Unakuwa tayari umesha set password yako. Unakuwa unaingia ndani sasa ili kuanza kuweka hizo faili zako kwa njia ya secret, na hiyo application yako ikaanza kufanya kazi. Ila pia una uwezo wa kubadilisha icon, ukachagua icon nyingine ambayo unaitaka ya ile application. Yes, sehemu ya icon ni hii hapa. Ukiingia hapa unaweza kuchagua icon ambayo unaitaka wewe ya hiyo application, ukabadilisha kuweka icon nyingine. Kuna icon ya calculator kama zile ambazo tumezizoea, calculator ya aina hii. Kuna virus, unaweza ukaweka kama virus, unaweza ukaweka kama weather, au unaweza ukaweka kama music. Kwa hiyo mtu hawezi kufahamu ili faili ni faili la aina gani. Kwa hiyo mtu anaweza akalipita tu akajua ni kitu kingine, kumbe ndio umehide vitu vyako humo katika hilo faili. Yes, nilikuelekeza mtazamaji kwa siku ya leo, video inahusu masuala ya kuhide vitu vyako, nikimaanisha media files kama picha pamoja na music pamoja na videos. Naitwa Salumu, unaweza ukaniita Salu the Genius, unaweza ukaniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ kwa kujifunza zaidi kila wakati. Nikuage tu kwa sasa, tukutane hapo baadaye.